Kuchukua ubingwa wa bara sio jambo jepesi. Kuchukua ubingwa zaidi ya mara moja tena na timu mbili tofauti ni kuonesha ubora wa hali ya juu wa kocha husika. Hawa ni makocha watatu walioweka rekodi ya kuchukua ubingwa wa Afrika ngazi ya vilabu wakiwa na timu mbili tofauti. Msimulizi wako ni mimi Shehani Mzaina. Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini, taji la Al Ahly msimu huu limemfanya yeye kuwa kocha watatu kushinda ligi ya mabingwa ya CAF na timu mbili tofauti, akichukua na Mamelodi Sundowns mwaka 2016 na mwaka 2020 amechukua taji hilo akiwa na klabu ya Al Ahly, mara zote mbili timu anazofundisha zikifunga Zamalek katika fainali. Oscar Forlan Muargentina naye alifanikiwa kutoa ubingwa wa Afrika ngazi ya vilabu akiwa na timu za ASEC Mimosas mwaka 1998 na Raja Casablanca mwaka 2002. Kwa sasa huyu ni marehemu. Kocha mwingine aliyofanya hivyo ni Mohamed Al Gohary, raia wa Misri, Egypt kwa kimombo. Yeye amechukua kombe la Afrika na timu mbili tofauti, zote za nchini Misri, Al Ahly Sports Club pamoja na Zamalek Sports Club. Hawa ndio makocha walioweka rekodi ya kuchukua ubingwa wa Afrika ngazi ya vilabu wakiwa na timu mbili tofauti. Kwa maoni na ushauri, acha mawazo yako kwenye comment, pia like na share. Pia tufuate Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la SRM Media.